Na tukirudi hapa jijini Nairobi, usafiri wa ndege katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta unafanyika kwa asilimia 90, huku halmashauri ya kusimamia viwanja vya ndege KAA ikishirikiana na lile la Kenya Airways likikita hema na kusaidia shughuli za usafiri kuendelea shwari. Haya yanajiri kufuatia serikali kutenga sehemu ya kuwapokea watu maarufu kubadilishwa na kuwa eneo la wasafiri kutoka nchi za kigeni. Halmashauri ya KAA inasema kuwa inaendelea kukadiria hasara ya mkasa huku wakipoteza zaidi ya shilingi milioni 60, huku Kenya Airways ikipoteza takriban shilingi milioni 344 kama mapato. Mohamed Mahmud anaarifu zaidi.
Ni uwanja wa ndege unaowahudumia takriban wasafiri milioni 2.5, uwanja uliogonga vichwa vya habari siku ya Jumatano pale moto ulipochoma sehemu ya kuwapokea wageni kutoka mataifa ya nje. KTN ilitembelea uwanja huo wa ndege kujua hali halisi ilivyo sasa, hasa kufuatia safari nyingi kusitishwa wiki jana, huku angatua zikiendelea kupokea ndege zinazopaa na kutua bila tashwishi ili kuondoa foleni ndefu za wasafiri waliojaa katika hema zilizotayarishwa kuwapokea.
For sure, we've lost revenue. And I talk of revenue, not loss. I'm talking of revenue. Revenue is earnings that you've earned before you start spending it. We've lost right now is around $4 million.
Halmashauri ya kusimamia viwanja vya ndege vilevile ilipata pigo hili la kifedha.
For instance, advertising revenue, we've lost 60% of it because it was in the buildings, and we are also lost revenue in terms of the concessions and the businesses that were operating.
Lakini halmashauri ya KAA ikishirikiana na ile ya Kenya Airways wamejaribu kila wawezalo kuhakikisha kuwa usafiri unaendelea vilivyo na wasafiri wanapata fursa nzuri ya kusubiri ndege zao katika hema zilizojengwa katika uwanja huu wa JKIA. Hema zilizowekwa vifaa hivi maalum kuhakikisha kuwa wasafiri wanapata joto kufuatia hali ya baridi hapa jijini Nairobi, nao wengine hawakuwa na budi pale usingizi ulipowalemea. Ingawa mistari ya wasafiri ilikuwa imeongezeka, wengi wa wasafiri walihisi kuwa wanashughulikiwa vilivyo.
I've booked through online, and then I didn't have or didn't face any problem. We've just checked in right now, and we're waiting for in an hour's time. I think we'll be flying.
And everything went on well. Yeah, there were no delays. I was on time and everything is perfect, just perfect.
Siku ya Alhamisi, eneo la kupokea shehena lilibadilishwa kutumiwa na wageni wanaosafiri katika miji mbalimbali humu nchini. Katika ziara yetu tulitembelea eneo hili la kuegesha magari ya kuzima moto lililopo mita chache kutoka sehemu iliyochomeka. Lakini swali tulilojiuliza ni je, magari haya yatahudumia ndege zinazohitaji usaidizi wake kila zinapotua au kupaa, ama ndiyo tegemeo kwa majumba iwapo moto utazuka katika uwanja huu? Huku shughuli za usafiri zikirejelea katika hali yake ya kawaida, mashirika ya ndege yanaendelea kukadiria hasara waliopata kutokana na mkasa huu, huku wasimamizi wa uwanja huu wakijaribu kila juhudi kuhakikisha kwamba wasafiri hawatatiziki. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa Jomo Kenyatta, Nairobi.